Wito wangu kwa vijana, mitandao inakuja, ipo mijini, ipo vijijini. Kuna uhuru wa kufanya mambo, kuna uhuru wa kusema, kuna uhuru wa kutafuta habari, kuna uhuru wa kila jambo unapokuwa na simu yako mkononi. Tumieni mitandao hii vyema. Tumieni mitandao hii kwa maendeleo yenu. Tumieni mitandao hii kulinda mila na silka zenu. Tumieni kujielimisha zaidi kuliko yale matumizi mengine mnayoyatumia. Kwa hiyo wito wangu kwa watumiaji wa mitandao hii tunayoileta kwa gharama kubwa, itumike vizuri kwa maendeleo ya nchi yetu.
Kwa jina naitwa Peter Ulanga, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania. Leo Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL limeshiriki katika utiaji wa saini wa mikataba kati ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote na sisi Shirika la Mawasiliano kwa Wote, ambapo sisi tumeweza kupata kata 104 ambazo tunazipelekea mawasiliano katika maeneo mbalimbali ya vijijini, na sehemu kubwa ya uwekezaji huu wa serikali utaongeza kwanza usikivu wa mtandao wetu wa TTCL, lakini kuweza kufikia maeneo mengi zaidi ya vijijini. Sisi kama Shirika la Mawasiliano tuna zaidi ya maeneo 130 ambayo sisi ni watu katika vijiji zaidi ya 130 ambapo sisi ni watoa huduma pekee, lakini hii itatuongezea maeneo mengine zaidi ya 104 ambapo sisi kama Shirika la Mawasiliano tutakuwa ni sehemu kubwa ya kufikisha mawasiliano katika maeneo ya vijijini. Kwa Tanzania litapata ruzuku katika hiyo mikataba ambayo tuna saini leo ya pesa takriban bilioni 5, lakini sisi kama shirika na sisi tutachangia kwenye ukamilishaji wa miradi hiyo. Kwenye utaratibu huu wa miradi ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, anayeainisha maeneo ni Mfuko wa Mawasiliano. Sisi kama watoa huduma tunapeleka zabuni, alafu tutakazoshinda ndizo tutakazozipata. Kwa hiyo tumepata katika maeneo mbalimbali nchini, lakini maeneo ambayo sisi tunayaona ni ya kimkakati ni yale ambayo tayari hatuna miundombinu mbali kutokana na kwengine. Lakini kama shirika vile vile tunafanya kazi na watoa huduma wengine kata hata yale maeneo ambayo hatukushinda zabuni tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaweza tukaweka vifaa vyetu vya mawasiliano katika minara yao ili kuboresha usikivu wa mtandao wetu wa Shirika la Mawasiliano. Kwa Tanzania nzima ukiona kwa jumla mikoa yote 26 inahitaji mawasiliano. Maeneo ambayo ni makubwa hayana mawasiliano ni mikoa ya kusini. Kwa hiyo kuanzia mkoa kama Songwe, maeneo kama ya Katavi, mkoa kama wa Rukwa na mikoa kama ya huku Ruvuma na kadhalika, yote yana matatizo makubwa ya mawasiliano, na ni maeneo ambayo sisi kama Shirika la Mawasiliano utakuta tuna maeneo mengi ambayo sisi ni watoa huduma pekee yake. Kwa hiyo tunaamini tukiweza kukamilisha mradi huu wa Mfuko wa Mawasiliano, sisi wote kwa ujumla tutaongeza zaidi usikivu wa mawasiliano katika maeneo ya vijijini hapa nchini kwetu, na itaweza kukuza uchumi wa kidijiti au digital economy kama nchi. TTCL ni mtoa huduma ambaye ana sura kubwa mbili. Ni mtoa huduma ambaye anaongoza kuwa mtoa huduma wa watoa huduma wengine, yani Tigo, Vodacom na Airtel wananunua sehemu ya huduma zao za kupitia kwenye mkongo wetu wa taifa kutoka kwetu. Kwa sisi tunawasaidia wale, lakini vile vile katika maeneo mbalimbali ya kimkakati sisi kama Shirika la Mawasiliano tunatoa huduma za simu za mkononi kwenda kusaidia wananchi. Na hapo awali mashirika mengine ya binafsi walikuwa wanasita sana kupeleka mawasiliano katika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo TTCL ilichukua fursa kuweza kupeleka mawasiliano vijijini na watu wengi wameweza kufaidika na huduma za mawasiliano vijijini. Lakini kisoko sisi bado eneo kubwa linalotupa sisi kama mapato ni eneo la kuunganisha mkongo wa taifa kwa makampuni mengine na kwa serikali kwa ujumla.
Leo Tigo tumeshiriki kikamilifu katika hafla ya utiaji sahihi katika makubaliano kati ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, Wizara na Wizara ya Habari Teknolojia. Zabuni hii Tigo tumeshiriki kikamilifu na ambayo tumechukua 33% ya zabuni yote ambayo tutaenda kujenga katika kata 371. Hii yote Ni kuonesha dhamira yetu kuunga mkono serikali katika jitihada zake za kuhakikisha mawasiliano yanafikia kila mwananchi katika nchi ya Tanzania. Kampuni yetu mama ya Axian ambayo tutaweza kuwekeza trilioni 1 kwa miaka 3 kuhakikisha kwamba mtandao wetu umeboresha, kuhakikisha mawasiliano yanasambaza katika nchi nzima, na pia kuhakikisha kwamba mtandao wetu utakuwa ya teknolojia ya 4G.